Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama ba'd, tunaendelea na tafsiri ya surati Al-Haqqa na tukisimama katika aya ya 13 na 14 na 15. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Fa idha nufikha fi ssuri nafkhatun wahida wa humilat al-ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida fayawmaidhin waqa'atil waqi'a. Hatakwenda katika sehemu ya inshaqati samaa, bado tutakamata hizi aya tatu. Basi faidha nufikha fi sur, pale litakapopulizwa baragumu au parapanda, nafkhatun wahida. Tumeshaelezea wakati wa kupigwa baragumu ni alama ya Kiyama. Ukitaka kujua nafkha fi sur, basi ndio mwanzo wake wa Kiyama. Ukitaka kujua hiyo alhaqatu malhaqa, ilikuwa maelezo kwanza, ilikuwa maelezo na anatupa kwamba ni ahadi Mwenyezi Mungu ameiweka. Huu ndio wakati faa. Basi hii faa inakupa result ya ile alhaqa mwanzo, malhaqa wama adraka malhaqa. Unataka kujua, tizama hawa duniani tulivyoangamiza kaumu hii na hii na hii na hii, lakini hasa alhaqa fa. Basi nakwambia hiyo ilikuwa tukieleza tu, ilikuwa ni mazungumzo na ahadi tumeweka, ilikuwa khabar mauud, ni habari iliyowekwa ahadi kwamba Mwenyezi Mungu atatekeleza. Sasa hivi yaqau, sasa hivi ndio itakapotokea wakati wake. Fa yaumaidhin waqa'atil waqi'a, basi siku hiyo ndio itapotokezea. Yaumaidhin, siku hiyo, yaum siku, idh wakati itapotokezea, manake idh asli yake idh, lakini tunasoma yaumaidhin, yauma idh, kama ilivyokuja sehemu nyingine, idha uhaina ila ummika ma yuha, kumbuka pale ambapo tulipomshushia wahi yale yaliyoshushua mamako, katika kisa cha Musa wakati alipozaliwa na kutiwa katika mto. Katika Qur'ani, faidha nufikha fi suri nafkhatun wahida, hapa ulipopulizwa baragumu mpulizo mmoja. Na tumesema asur bimaana baragumu kwa Kiarabu wanatumia maneno matatu, sur au qarn, qarn thur au qarn fil, ni pembe zile ambazo wanatumia kwa kupiga ukelele kama whistle, kama tarumbeta, trumpet wanaita pia tarumbeta kwa ajili ya kutoa sauti. Hapa sur wanasema buq au qarn au sur, yote maana ya kwamba nini, baragumu ilipopigwa, sio ya duniani inayotumia watu sauti ndogo. Hii baragumu haijui hakika wake ila siku hiyo litapotokezea, tuposikia ukelele wake na kitisho chake. Nafkha fi sur, fa idha nufikha fi sur, ndo hapo ndo mwanzo wa nini, wa kuelezea nini alhaqa na nini alqari'a. Kwa hivyo hapo ndio fa yaumaidhin waqa'at alwaqi'a, siku hiyo ndio litatokezea ile tukio kubwa. Nenda kwenye surati alwaqia, idha waqa'at alwaqi'a laysa liwaqa'atiha kadhiba. Siku hiyo kutokea kwake si cha uongo. Hapo ardhi itapotetemeshwa, idha rujjatil ardhu rajja, na jabali wabussat aljibalu bassa, na jabali litapovurugwa vurugwa mvurugo mkubwa, ikawa kama vumbi. Fakanat habaa munbatha, vumbi lilosagwa sagwa jabali mpaka ikawa kama vumbi ambayo yanapeperushwa, munbatha, inakuwa crushed, vurugwa vurugwa. Watakunu aljibalu kal'ihn wala yasalu hamimun hamima, litakuwa kama usufi ulaini wake. Kakwambia neno ihn kwa kule kupeperuka kwake. Alipokuambia busat aljibali, ya namna utovurugwa, dukkat wa futitat fasarat kadaqiq, dukkat yani kama unga.
Unga wenyewe ulikuwa laini sana mpaka unapeperushwa kwa upepo mdogo, tunapeperushwa. Na hichi kipenga cha mwanzo, baragumu la mwanzo la kufisha kila kitu, ya kudamir, kuteketeza kila kitu. Wanasema nafkha moja takfi lidamari lkaun, mpulizo mmoja tu unatosha kuteketeza ulimwengu wote, na nafkha nyingine inatosha liqiyami nnas, kwa kuwafufua watu na kuwatoa katika makaburi yao. Katika Qurani nafkha fi suri imetajwa mara nne, na kuna rai ya kwamba nafahati hizi nafkha ni ziko tatu, na rai nyingine iliyokuwa nzito zaidi ni mbili. Moja katika hizi aya Surat Al-An'am, wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakun qawluhu al-haqq wa lahu al-mulk yawma yunfakhu fi as-sur alimu al-ghaibi wash-shahada wa huwa al-hakimu al-khabir. Hii aya mwanzo Al-An'am aya 73. Siku hiyo yeye ndio aliumba mbingu na ardhi kwa haki, na siku ataposema kun, kuwa, fayakun, basi inakuwa tu, na kauli yake ni haki, na kwa sababu ufalme uko mkononi mwake, walahul mulk. Siku gani? Walahul mulku yawma yunfakhu fi sur, siku tupulizwa baragumu. Hii katika aya ya Al-An'am aya 73. Aya ya pili imetajwa yawma yunfakhu fi suri wa nahshuru almujrimina yawma idhin zurqa, katika Taha aya 102. Siku ambayo itapopulizwa baragumu, wa nahshuru almujrimina, na hawa wakosefu hawa macriminals hawa, basi watafufuliwa yaumaidh, siku hiyo. Na hapa sura hii yaumaidhin zimetajwa nne, Surat Al Haqqah, fa yaumaidhin waqa'at alwaqi'a fanshaqat as-samaa wa inshaqat as-samaa fahiya yaumaidhin, nyingine wahiya walmalaku ala arjaiha wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yaumaidhin, ya tatu thamania, yaumaidhin ya nne, yaumaidhin turadhuna la takhfa minkum khafiya. Hata wengine wanasema hii surati yaumaidhi, yauma idh, lakini husomwa yaumaidhin. Taban Qurani na lugha yake na usomaji wake kama alivyopangia mwenyewe Mwenyezi Mungu kwa hikma kubwa sana. Kwa hivyo ya pili, yauma yunfakhu fi suri, tutapopulizwa baragumu, wa nahshuru mujrimina, tutawafufua wale mujrimina, yaumaidhin, siku hiyo, zurqa, macho mekundu buluu. Macho buluu kwa nini? Waliosema tafsiri kwa kiu kikubwa. Macho buluu kwa nini? Unaona kwamba ni ile upofu wao, umia, watafufuliwa wakiwa vipofu. Naam. Kwa hivyo na aya nyingine, wa yauma yunfakhu fi suri fafazia man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa Allah. Hii katika surati Naml aya 87, wa yauma yunfakhu fi suri fafazia man fi samawati wa man fi al-ard, na siku tupopulizwa baragumu, yunfakhu, ilipopulizwa kutoa upepo kwa kupuliza, fi, ndani ya as-sur. Kwa hivyo ilipopulizwa basi itatisha, itafisha. Fafazia bimaana kwamba nini, wataanguka sara, wote wafe, itateketea. Fafaza, faza maanake faza al-akbar, yaum al-faza al-akbar ni siku ya kitisho kikubwa. Fafazia man fi samawati wa man fi al-ard illa man shaa Allah, ila yule anataka Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo waliokwenda katika rai ya kwamba nafkha ziko tatu, kupulizwa kutatu, waliosema moja hii fafazia, ya pili wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ard katika sura Zumar, ila man shaa Allah, thumma nufikha fihi ukhra, ikisha tapulizwa la pili mara moja pia, faidha hum qiyamun yanzurun, utaona wameshasimama mbele ya ardhi al-mahshar. Naam, hivi ndivyo rai unavyosema kwamba ikiwa nafu mbili au tatu, lakini zaidi iliyokuwa nzito kama ulivyosema kupulizwa mara ni zimetajwa nne hapa, na kama ilivyokuja katika surati ya Amma Naba, yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja. Naam, kwa hivyo ina yauma alfasli kana miqata, siku ya kutengua waliokuwa watu peponi na motoni imewekewa wakati wake. Siku gani? Yauma yunfakhu fi sur, siku itapopulizwa baragumu, Ile baragumu la pili hilo tena, fatatuna afwaja, mtakuja makundi kwa makundi, mpande kwenye hisabu, msimame katika ardhi al-mahshar. Hizi mara nne zimetajwa hapa, hizi nafkhi fi sur katika Qur'ani, na nyingine tele zimetajwa kwa mazungumzo mengineyo bila kutaja nafkhi fi sur, kama katika Al-Kahfi tunasoma wa yawma nusayiru jibala wa tara al-ardha bariza, siku ambayo tutaziendesha. Tasyir kutoka neno sair, kuendesha. When we will blow the mountains away, we will set the mountains in motion, when we remove to pass away, when we move. Yote maana ameelezea mbalimbali kuelezea neno neno wa yawma nusayiru, siku tupoziendesha, tupozing'oa, tupozinini kupuliza. Yawma nusayiru jibala wa tara al-ardha bariza, na utaiona ardhi tambarare kabisa. Wahasharnahum falam nughadir minhum ahada, tutafufua tutomwacha yote nje. Na hapo ndio unakwenda katika aya nyingine, wayasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa, wanakuuliza kuhusu majabali, waambie Mwenyezi Mungu siku hiyo atazitawanya tawanya kila kitu, will scatter them like dust, kama vumbi, will wipe them out completely. Faqul yansifuha rabbi nasfa, Mola wangu mlezi. Na hii ni njia nzuri ya kumdekeza Mtume Allah subhanahu wa ta'ala, namna gani anavyozungumza na mtume wake katika jambo zito la kutisha, lakini anamwambia, asema kul faqul, waambie yansifu rabbi, Mola wangu anayenipenda, aliyeridhika na mimi na mimi nimeridhika naye, aliyenipa amri nikatekeleza, aliyenituma kwenu nyinyi, basi Rabbi aliyenineemesha neema chungu zima. Faqul yansifu rabbi nasfa, Mola wangu atazinini tawanya tawanya na kuvuruga vuruga mpaka fayadharuha qa'an safsafa. Unaona majabali haya yaking'oka na kuvurugwa na kupigwa. Na hapo ndo nakuja aya ya pili, fa idha nufikha fi suri nafkhatan wahida wa humilat al-ardu waljibalu fadukkata dakkatan wahida, na zikabebwa ikachomolewa ardhi ile, ikainuliwa ardhi na majabali yake. Taibu, ardhi maanake na jabali ya nini nakutaja jabali? La, jabali ikikutisha ukikaa ukafikiria kwamba majabali ni mazito sana, yalikwenda juu kilomita 5, yalikwenda juu una uzito wake, na yalikwenda chini chini ya ardhi kuthibitisha. Waljibala autada ni vigingi vya kuizuia ardhi, antamida bikum, visikuyumbisheni ardhi hizi. Waljibala arsaha, ameziweka kama ni vigingi, kama kuthibitisha ardhi. La vyote hivyo jabali kabla hiyo ardhi yenyewe, waljibala pamoja pamoja, wahumilat ardhi, na kubebwa hapa, kutolewa, kunyofolewa katika pahala pake na kupelekwa juu juu, mpaka wapi? Allahu alam, mpaka mbinguni, mpaka wapi? Halafu lije Jibril au mtume aliyowakilishwa kunini kuja kuvunja na kuigonga tena, dukatil ardhi dakka, dukatul ardhi dakkan dakka, tupopigwa mpigo mmoja tu na kuvurugwa vurugwa. Dakka bimaana kwamba unapigwa na kuvurugwa mpigo mmoja. Hapo ndo tupoona maana ya duka kwamba lazima iwe imetupwa kutoka juu kuanguka chini. Idha dukat ardhu dakkan dakka, mpigo moja tu. Ile dakkan dakka katika sura Al-Fajr hapa nasema wahumilat al-ardhu wal-jibalu, pamoja ardhi na majabali yake na milima yake, fadukata, na zote mbili hizi al-ardh na al-jibal imetumika muannath na mbili muthanna mbili, dukata kwa alif, dakatan wahida. Hapa imeayin, imeainisha, imeweka wazi kwamba ni dakka moja basi. An-nafkhu fi suri nafkhatun wahida, kupigwa kwa ardhi na kuvurugwa ukavurugika kama vumbi lenye kutawanyika, dakatan wahida, ikawa kalihni almanfush, inakuwa kama usufi uliotawanyika tawanyika. Fa yauma idhin, siku hiyo ndio hapo ndio tuliposikia waqa'atil waqi'a, Qurani hapa imeleta neno la tatu katika surati Al-Haqqa, Al-Haqqa na Al-Qari'a, ana introduce neno Al-Waqi'a, na kila moja ina maana yake. Siku hiyo ndio waqa'at al-waqi'a itaonekana bilaini, kwa jicho lako itashuhudiwa na kuonekana. Fa yaumaidhin waqa'at alwaqi'a, ikitokezea tukio manake ndio kila mmoja ataliona hapo. Ndio kwa kwamba baada ya kwamba ni kitu hadithi na maahadi iliyotowekwa na Mwenyezi Mungu, hapo ndio imetokezea kwa uhakika hasa, na atasikia kila mmoja na kila mmoja atashtuka na kuwa na hofu kwa huyo atakayeishi wakati huo. Tena kila tuposikia kwa sauti kama ilivyokuja katika surati Qaf aya 42, yauma yasmauna sayhata bilhaq, siku wataposikia ukelele, sio wanaoishi tu, hata walikuwa katika makaburini, hao ndo zaidi wajua, wanasikia tu, hata ikiwa maanake wako hayo, la walikufa, walikuwa walokaa karne kwa makarne chini ya katika ardhi. Qul innal awwalina wal akhirina la majmuuna ila miqati yawmin ma'lum, wa mwanzo na wa mwisho watakusanywa katika pahala pa hisabu siku hiyo, kwa ajili ya hisabu baada ya kupulizwa baragumu. Yauma yasmauna sayhata bilhaq, siku wataposikia ukelele huo wa nafkhi fi suri kwa haki. Dhalika yaumul khuruj, ndio siku hiyo watapotoka. Na katika ile aya tuliposema kwamba Mwenyezi Mungu yasalunaka anil jibali faqul yansifuha rabbi nasfa, atavuruga vuruga iwe kaa vumbi, fayadharuha, ataifanya iwe ni qa'an safsafa, ataiacha kama kwamba ni uwanja tu uliokuwa bea tupo, hauna chochote. La tara fiha iwajan wala amta, utaona kudidimia sehemu yote wala kuinuka juu, hamna mwinuko wala hamna mdidimio. Ardhi imekaa tambarare, ardhi moja kwa moja, hakuna jabali la kujificha ndani au kukimbilia, hakuna pahala pa kwenda. Utakwenda wapi? Utakimbia wapi? Utajificha wapi? Hakuna. La tara fiha nini, la iwajan wala amta, hamna mididimiko, hamna miinuko. Ardhi imekaa nyembamba, kila kitu kitakuwa wiped completely, kitavuruga vurugwa. Ardhi ambayo kama ardhi al-mahshar itapokuwa, utakimbia wapi? Ardhi imekaa imetulia, barren plain, imesimama musataha, ardhi ambayo watu wote watawekwa pale. Kwa hivyo tukisema wa yauma nusayiru jibala wa tara al-ardha barizatan, siku hiyo manake nini? Ujue kwamba nini siku ya Kiyama. Au kama usema yauma yasmauna sayhata bilhaqi, ujue ndio hiyo nafkhu fi suri pia, utaposikia nini baragumu lilopigwa. Na aya nyingi nyinginezo zimeelezea namna gani baragumu litapopigwa kwa aya kadha wa kadha, lakini ndio siku hiyo waqa'atil waqi'a. Wa humilatil ardu wal jibalu fadukkata dakkatan wahida. Naam, mpigo moja tu, moja tu vitang'olewa katika pahali pake. Wa idha aljibalu suyirat, na majabali yatupoendeshwa. Wa yawma nusayiru jibala, na majabali yatupoendeshwa. Kwa hivyo hurikat min amakiniha, itapoendeshwa ikatoka katika sehemu zake. Subhanallah, siku nzito sana, siku nzito sana, siku nzito sana. Ya Rab, salim salim. Kwa kadri ya maelezo unapokuja kuelezea nafkh fi sur basi huwezi kuipata picha hasa utakuwa namna gani. Basi katupa mfano wa kuweza kukisia tu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuonesha kwa kila maneno, kwa kila lugha katika Qur'ani namna gani siku utapopuliza baragumu hali itakuwa hali gani. Naam, hali nzito sana siku hiyo, hali nzito, hali nzito sana. Subhanaka ya Rab, subhanaka ya Rab. Na kama zile kawanini za ardhi, principles za ardhi kuifanya ilivyo Ngumu, watu wakaweza kujenga wakapandisha miti. Mwenyezi Mungu katengeneza kila kitu, na namna gani inavyozunguka jua, inavyojizunguka nafsi yake, na inavyozunguka pamoja na mwezi, na namna gani usiku na mchana unavyokuja katika kuumbwa mbingu na ardhi na kupata usiku na mchana. Haya ni ayati kwa yule mwenye kufikiri neema ya Mwenyezi Mungu. Bila usiku mchana haufai peke yake, bila mchana usiku haufai peke yake. Lazima pawepo hii na hii, ili hali ya binadamu aweze kuishi kwa mazingira ambayo anahitajia katika life yake, katika maisha yake. Mwenyezi Mungu amepanga kila kitu bil mizani, kwa mizani. Amepanga mpangilio kwa physical features na physical principles alizoziweka katika kuendesha ardhi hii na alaka baina ardhi hii na ulimwengu uliozunguka ardhi hii, ulimwengu wa mbingu, na kila kitu Mwenyezi Mungu amekipangia mpango wake, mwendo wake, njia zake, principles zake. Zote hizi zitang'oka, zitabadilishwa badilishwa, zitavunjwa vunjwa. Siku hiyo jua litaendeshwa, litazungushwa, the shamsu kuwirat, na nyota zitapukutika pukutika, the samaa infatarat, the samaa inshaqat, na tupasuka na kutawanyika nyota, wa idha nujumu nkadarat, nyota zitatawanyika tawanyika. Hii ndio hali itakapokuwa siku hiyo. Mwenyezi Mungu ametupa picha, kama mtu atasoma kidogo katika Alwaqia, kidogo katika hizi aya nafkha fi sur, kidogo katika Taha, kidogo katika idha shamsu kuwirat, idha samaa fatarat, idha samaa shaqqat, hizi sura tatu hizi, anakupa picha kidogo ya ile hali ya siku ya Kiyama itakuwa, na kidogo katika Surat al-Qiyama, la uqsimu biyawm al-qiyama. Mengi katika sura hizi ukikusanya mambo yatakayotokezea siku hiyo, hiyo waqia itapokuwa, basi utaipata picha ya kutisha sana, picha ya kutisha sana. Jitayarishe kwa ajili ya hisabu, ili Mwenyezi Mungu uende kwake kwa amani, na Mwenyezi Mungu akupe radhi zake inshallah. Allahumma rzuqna husna khatima al-qabul, Allahumma rzuqna husna khatima al-qabul, Allahumma ardina wardi anna watajawaz anna waltuf bina واحفظنا يا رب العالمين. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.